Ni aje wazing Santos Odinaree hapa Little Wembe, crowd mbaya, crowd mzuri, smoto sngori, chape lale, pepeta iwake kama tamu lamba kama chungu tema, kalimbe kachingri mashashola tupewangi za bure lakini tukipewa si ukunywa, aka Sagara wa Oyole. Leo sisi kama machali wa mtaani tumeona tujiduie interview. Hatutangoja masonko ati wenye ma media house wakuje kutuhoji vitu tunaweza jiongelelea, unacheki kabisa. Mwokalize leo muone niko na mzingo wa nani wa mtaani kama tamu lamba kama chungu tema. Niko na Madocho Dea.
Waya Kanairo inadi Docho things alo.
Na leo mimi ndo nampiga interview Odinaree. Leo tunapiga interview ya kimtaani. Kimtiasa.
Kimticha. Siona nao za kirasta alo.
Madocho tatu bora. Kabisa kabisa kabisa. Beze mimi pia nitaliwa Sowe.
Alo.
Nimegroia Sowe mbaya.
Eh,
Nilikuwa nasoma chuo inaitwa ED.
BD hapo saa.
Nilikuwa naenda Chombo huko. Nilikuwa naenda Dubo Mpararo huko chini.
Eh, huko huko bado mfuru huko.
Kwa hivyo nafurahi sana kuona msanii kama wewe pia mwenye umetoka hizo maeria.
Hapo saa hata mimi nashukuru bana jo.
Pia unafanya mambo. Nimesikia fiti sana mazee.
Hapo saa alo.
Kwanza kukumeet kwanza. Eh, tuna represent hiyo area kabisa.
Eh, wagwan sika to the fullest.
So ningependa tuambie maboi wa mtaani wenye wanaonanga hiki kitu tunadu si uradi.
Eh, mhm,
Maybe watu wanaona tu afadhali wakaebezwa kule jaba, afadhali waende mtaani waanze kuwa mastepa, afadhali watu wakuwe mashashola.
mhm.
Tunaweza waambia nini different yenye una feel inaweza leta positive energy huko mtaani considering place tumetoka?
Kwanza inadisi ya vula dema youths atupangwingwi. Msikubali kupangwangwa. Unapata? Na bado talent inalipa, ni wewe ndio ujiexpress. Kila mtu ako talented. Ukuwe doctor, ukuwe surgeon, ukuwe PG, ukuwe con artist, zote ni art. Lakini siwaambii ati mchai, msichai, tumieni mongo, utariau, sawa? Na kadeila vulai, lazima dhigidhigi zikuolipa, unaona huo? Lazima tupitie ma struggle, lazima ka depression, na depression major ni juu comparison, unajicompare, nataka kuwa kaa wewe, nataka kupiga luka wewe. Usicompare na mtu, be yourself, aim higher, unapata? Wacha nione na umepiga hiyo luku, pia mimi naweza piga hiyo luku, ai, lakini nitazigidhaje? Unaona, ni ufungue mongo, express art. Art ni kila kitu unadu kwa life, kila kitu unaweza amua kupet madogi na upate unapenda zile madogi, uamue ni mboka unafungua na zile madogi. Sasa wewe kazi yako ni kuzibreed. Unaona, hiyo ni art. Unataka hii dogi na hii dogi zipatane, upate breeding, breed different.
Na ni challenge gani ulipitia kama msee wa mtaani ndio uko mahali umekuwa?
Challenges.
Nikikwambia example kama mimi nilikuwa naenda audition kani Churchill Show, unapata wasi wakisikia mimi mse wa Oyole, kila mtu anatoa matenje kwa chaja, kila mtu anachukua malaptop anasunda kwa bag wananyongoa, unaona hizo ni vitu nilikuwa na go through juu
Ah, mm. Ah, hapo sawa. Hata mi nime go through hizo riang, lakini kupata kunau sikukuwa naendanga ati auditions na nini, unaget. Mimi nilipenda tu art na kupenda art. Leo acha nikutolee ndishe mpya, sheng mpya ya Mungu.
kabisa.
Unapata Mungu, tumtoe Mungu na God, tutoe hapo letters kadhaa na mawords kadhaa ikue gongo. Unaona ambapo unaona unadigi gongo, thanks to gongo unapata yetu ndo alinimoncho nikatokea tu, yani ile ki za kigwaga kutokea ikabaki niende na flow juu tayari I was an artist na nilikuwa napenda ku express art yangu, unaona nilikuwa na passion ya art.
Gongo. Kweli ya kabisa. Kwa hivyo unatambua pia the most high ni important kwa hii journey.
Ni mtu lazima ubelieve kwa mtu someone, unapata hata kama wewe ni non-believer but lazima ubelieve kwa mtu non someone ndo ukuwe na hope, unapata. Lazima ni believe kuna msee ananiona mzee na hata wacha ni suffer, lazima usipo believe hautajibelieve.
Kali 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 kali.
God made man on his own image, alijifikiria ndo akakutengeneza.
Mimi
Kwa hivyo lazima ujifikirie, unapata.
tatu bora. Na so ma upcoming artists unaweza waambia nini ya mwisho as in challenges Kwanza umesema ulikuwa during depression inaweza angusha mtu. Mimi by the way hadi hiyo kitu pia ishainipata.
Ah, ah, mm,
Unaona? Mimi kwanza nilikuwa hadi na family, unaona, before.
ah,
Sasa nikarudi nikakuwa tena msee mwingine, nilikuwa tough side yangu kabisa.
ah,
Wewe sasa ukapa wasanii wa mtaani wenye wanasema wana go through depression, wenye wanasema hii usanii ilipi, haoni kama wanaenda nao mahali.
ah.
Unaweza waambia nini ya mwisho hapo tukikata hii interview?
Be patient. Hola mate. Hola vibe. Vitu ni mdagaa. Mdagala mdagala italipa bro.
Ehe, mmesikia kutoka Madocho
Eh, hola vibe. Haya. Kanairo.
Ngumi Jazz, Ngumi Jazz imepatana na Ngumi Utat tatu bora
Eh, alo. Za Kirasta. Peace, love and unity.
kabisa manze, manze hivyo vile mmesikia machaji wa mtaani. Pia sisi tunapenda mkwe positive manze, tunapenda bring ma vibe kama sisi tukue wengi kwa hii industry, tutesewa se kuruka manze.
Wewe.
Bado unaweza subscribe kwa channel Santos Odinaree, tutasema ni asanti. Pia huko ni kwa Madocho.
Eh, Madocho Kanairo ni mjamo. Pale YouTube ni Madocho wa Kanairo, TikTok Madocho wa Kanairo, IG Madocho_mjamo. Alo.